Цими днями, цими тижнями ми відзначаємо річницю звільнення наших міст, громад.
Wakati mapigano yakiendelea nchini Ukraine, rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky amesema wanajeshi wa Urusi wanakishikilia mateka kinu cha nyuklia cha Zaporizhia na kwamba usalama wake hautaweza kuhakikishiwa hadi pale watakapoondoka eneo hilo. Bakari Ubena na maelezo zaidi.
Rais Zelensky ametoa kauli hiyo mara tu baada ya kukutana kwa mazungumzo na mkuu wa shirika la kimataifa la kudhibiti matumizi ya nishati ya nyuklia IAEA Rafael Grossi katika kituo cha umeme kinachotumia nguvu ya maji cha Dnipro kaskazini mashariki mwa kinu cha nyuklia cha Zaporizhia. Wanajeshi wa Urusi walichukua udhibiti wa kinu kikubwa zaidi cha nyuklia barani Ulaya tangu wiki za mwanzo za uvamizi wao nchini Ukraine na wamekuwa wakionyesha kutokuwa na dhamira ya kuondoka eneo hilo. Katika hotuba yake ya video ya kila usiku, Rais Volodymyr Zelensky amesema hakika ni jambo baya mno kuona kinu kikubwa zaidi cha nyuklia kikishikiliwa mateka kwa zaidi ya mwaka mmoja na kwamba hilo ni jambo baya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika historia ya nyuklia barani Ulaya na hata duniani kote. Aidha, Zelensky amelaani pia mashambulizi ya Urusi huko Zaporizhia.
Сьогодні у Запоріжжі був на місці влучання російських ракет, влучання будинків, спалені, частково, на жаль, зруйновані, десятки людей були поранені.
Leo huko Zaporizhia nilitembelea mahali ambako makombora ya Urusi yalipiga majengo ya makazi. Nyumba zimeteketea kwa moto na kuharibiwa vibaya sana.
Ці божевільним російським ударом.
Makumi ya watu walijeruhiwa kufuatia mashambulizi haya mabaya ya Urusi.
Терористи направляють свої ракети на високо власні смерчі по будинках.
Magaidi hawa walijua vyema ni wapi walikuwa wakielekeza makombora yao. Watu 37 wamejeruhiwa na wawili wamekufa.
37 людей постраждали, двоє загинули.
Zaidi ya watu 400 waliomba msaada.
Співчуття тим, хто втратив рідних.
Rambirambi zangu kwa wale waliopoteza wapendwa wao.
Більше 300 людей звернулись по допомогу.
Urusi na Ukraine wamekuwa wakishutumiana kufanya mashambulizi karibu na kinu hicho cha nyuklia, na mkuu wa IAEA amekuwa mara kadhaa akitoa wito wa kuwepo eneo lenye usalama karibu na Zaporizhia na amejaribu kujadili na pande zote mbili bila mafanikio. Kwenye uwanja wa vita, vikosi vya Urusi vinaonekana kuelekeza nguvu zao katika mji wa Avdiivka, takriban kilomita 90 kusini mwa mji wa Bakhmut. Wizara ya Ulinzi ya Uingereza imesema katika taarifa yake ya kila siku juu ya vita hivyo kuwa Urusi imepata hasara kubwa katika uvamizi wake huko Avdiivka. Wakati huo huo, mamlaka ya Ukraine imesema vikosi vyake vya ulinzi wa anga vilidungua jana Jumatatu ndege 12 zisizo na rubani karibu na mji mkuu Kiev. Hii leo Belarus imesema itazipokea silaha za nyuklia za Urusi kutokana na kile ilichokiita shinikizo lisilo na kifani la mataifa ya Magharibi, huku ikisisitiza kuwa kufanya hivyo hakukiuki makubaliano yoyote ya kimataifa.